Hello students, welcome back to GODONI SCHOOL OF ENGLISH, and today we are going to look at the play that is called The Trials of Brother Jero, written by Wole Soyinka. Again, the play is called The Trials of Brother Jero and the playwright is called Wole Soyinka. Publishers of this play are Oxford University Press. Mpendwa mwanafunzi, karibu sana tena kwenye channel yangu ya GODONI SCHOOL OF ENGLISH, na leo tunakwenda kuangalia tamthilia ya The Trials of Brother Jero. The Trials of Brother Jero ni sawa na kusema majaribu ya Brother Jero, na tamthilia hii imeandikwa na mwandishi aitwaye Wole Soyinka, na wachapishaji wa tamthilia hii ni Oxford University Press. Introduction. The Trials of Brother Jero is the play that exposes or reveals the hypocrisy, exploitation, and the oppression practiced by some religious and political leaders who claim to save people while they don't. The key figure or main character in this play is Brother Jero or Jeroboam, a false prophet who uses religion to enrich himself by building expensive houses while his followers live poor life. Mpendwa mwanafunzi, utangulizi wa tamthilia yetu unaonyesha kuwa kitabu au tamthilia hii inafichua unafiki wa mateso au unyanyasaji pamoja na kila aina ya maovu ambayo yanafanywa na baadhi ya viongozi wa dini pamoja na viongozi wa kisiasa. Viongozi hawa wa dini na wa kisiasa wengine wanajifanya kwamba wanawatumikia watu au wanawatumikia wananchi, wakati kiuhalisia hawako hivyo. Na mpendwa mwanafunzi, kwenye tamthilia hii mhusika mkuu anaitwa Brother Jero au Jeroboam, ambaye ni a false prophet, yani ni nabii wa uongo ambaye pia anatumia dini kuweza kujinufaisha na kujitajirisha yeye mwenyewe kwa kujenga majumba ya gharama kubwa sana, wakati wafuasi wake basi au waumini wake wanaishi maisha ya kimaskini sana. Title of the play. The title of the play, The Trials of Brother Jero, refers to the name of the central character, namely Jero or Jeroboam, and the temptations or trials that he encounters in his religious service as a man of God, which ultimately lead to his downfall or collapse. Mpendwa mwanafunzi, jina la tamthilia ambayo ni The Trials of Brother Jero lina mzungumzia mhusika mkuu aitwaye Jero au Brother Jero au Jeroboam, na pamoja na changamoto, vishawishi ambavyo anakutana navyo katika huduma yake ya kidini akiwa kama mtu wa Mungu, na temptations au trials hizo zinasababisha mwisho wa siku yeye aweze kuanguka au kushindwa kuiendeleza huduma yake ya dini. Jero's temptations or trials include his weakness for women and the zeal of richness, both which make him collapse in his missionary work. Mpendwa mwanafunzi, kama ulivyosikia ni kwamba majaribu au changamoto zinazomkumba Jero au Brother Jero ni kama vile udhaifu kwa wanawake, anapenda sana wanawake, lakini pia zeal of richness, yani tamaa ya utajiri, na vyote hivyo viwili basi vinamfanya aweze kuanguka au kushindwa kuendeleza kazi yake ya kimissionary au kazi yake ya kueneza dini au kazi yake ya kuwafundisha watu juu ya habari za Mungu. Dear students, Let us discuss a little bit about setting. What is the setting of the play? Okay, the main setting of this play is in the religious society in Africa, especially after the coming of Christianity. Mpendwa mwanafunzi, setting ya kitabu au ya tamthilia hii ni ipi? Basi setting ya tamthilia hii ni katika jamii ya dini au yenye dini na hasa katika mazingira ya bara la Afrika, hasa baada ya ujio wa Ukristo. Characters and characterization. The first character is Brother Jero or Jeroboam. The first characterization, the first feature of Brother Jero is he is the central character in this play. Mpendwa mwanafunzi, tunakwenda kuangalia wahusika pamoja na uhusika. Na mhusika wetu wa kwanza anaitwa Brother Jero au Jeroboam. Na ndugu mwanafunzi, mhusika huyu sifa yake ya kwanza ni kwamba yeye ndiye mhusika mkuu. He is the central character in this play. He is also the false prophet. Lakini pia Jeroboam ni nabii wa uongo. He uses religion to enrich himself by building expensive houses. Lakini pia tunaona anatumia dini katika kujinufaisha yeye mwenyewe, kujitajirisha yeye mwenyewe, na ndiyo maana tunaona anajijengea majumba makubwa ya kifahari. He is a hypocrite. He preaches what he himself doesn't do. He is a hypocrite. Huyu ni mnafiki. Anafundisha yale ambayo hata yeye mwenyewe basi hayafanyi. Hivyo yeye ni mnafiki or a hypocrite. He is a womanizer, always after women. Lakini pia Brother Jero pamoja na kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu au anajiita kuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini basi tunamuona kwamba anapenda sana wanawake, ni womanizer, na muda mwingi anawafukuzia wanawake akihitaji kuwa na mahusiano nao. The last characterization is Brother Jero represents religious and political leaders who are after personal interests and not the interest of their communities or nations or followers. Sifa yake ya mwisho ni kwamba anawakilisha viongozi wa dini pamoja na viongozi wa kisiasa ambao hawako kwa ajili ya maslahi ya wananchi au ya wafuasi wao, bali wapo kwa ajili ya maslahi binafsi. The second character is called Amope. Amope is a central character also and she is Chume's wife. Okay, mhusika wa pili anaitwa Amope na huyu pia ni mhusika mkuu na ni mke wa brother, I mean wa Chume. Kuna character mwingine anaitwa Chume, basi huyu ni mke wake. She is a small trader. She lives poor life. Huyu ni mfanyabiashara mdogo, huyu ni mjasiriamali mdogo na anaishi maisha ya kimaskini. Another feature is she owes Brother Jero some money but Brother Jero doesn't pay her. Okay, mjasiriamali huyu mdogo anamdai Brother Jero kiasi cha fedha, lakini Brother Jero hataki kumlipa. So unaweza ukaona kwamba pamoja na kuwa Brother Jero anajifanya ni mtumishi wa Mungu, lakini anakwepa kulipa madeni, anashindwa kumlipa huyu Amope. She represents all women who are exploited and humiliated or oppressed by their husbands, leaders or governments. Kwa mwanamke huyu tunaona kwamba anawakilisha wanawake, anawakilisha au anasimama badala ya wanawake wote ambao wananyanyaswa na kuteswa na waume zao, viongozi pamoja na hata serikali. Kwa hiyo Amope ndiyo symbol ya watu wote hao. Another feature is she is a hard working woman. She is a hard working woman. So kama tulivyoona kwamba huyu ni mjasiriamali, basi hiyo ni ishara ya kuwa yeye ni hard working, yeye ni Anafanya kazi kwa bidii, ni mtu ambaye ana juhudi sana, anajibidisha katika maisha yake. Another feature is she is courageous and always ready to fight for her rights. Huyu ni jasiri sana, mwanamke huyu ni jasiri na mara nyingi sana yupo tayari kupigania haki zake. Na and the last feature, the last characterization is she is conscious. She knows her rights, she knows what is wrong and what's right. Okay, so sifa nyingine ni kwamba Amope ni mtu anayejitambua sana, anajua haki zake, anajua lipi jema, anajua lipi baya, na ndio maana tunaona anapigania haki yake, anakwenda kumdai Brother Jero kiasi chake cha pesa bila kuwa na hofu ya aina yoyote. Dear students, the third character is Chume. Okay, so he is Amope's husband. Chume is Amope's husband. He is a chief messenger in the local government office. Okay, ndugu mwanafunzi, mhusika mwingine wa tatu anaitwa Chume na huyu ni mume wake na Amope, lakini pia ni chief messenger kwenye ofisi za serikali za mitaa. Kwa hiyo huyu ndiye anayepokea taarifa na kuzipeleka kule anaagizwa kazi ya kupeleka barua au taarifa mbalimbali zinazohusu au alizoagizwa na serikali. Okay, he is an assistant to Brother Jero, lakini pia huyu ni msaidizi wa Brother Jero. Chume is a devoted Christian who blindly follow everything said by Brother Jero, his boss. Kwa tunaona huyu ni mfuasi pia wa Ukristo, ni mfuasi wa Brother Jero ambaye anafuata na kusikiliza kile kitu mambo yote ambayo anaelekezwa na bosi wake ambaye ni Brother Jero. Okay, Chume symbolizes ignorant people in the society. He helps Jero in accumulating wealth while he himself is very poor. Mpendwa mwanafunzi, kama nilivyokuonesha kwamba Chume ni anawakilisha watu wote ambao hawajitambui katika jamii, kwa sababu tunaona anamsaidia Jero, Brother Jero katika kujikusanyia utajiri, ingawa yeye mwenyewe ni maskini, tena anamsaidia bila hata kujua. Dear students, another character is Fish Monger. Fish Monger. Okay, so this is the woman who sells fish. Okay, she is a trader. She sells fish. She is hardworking, but she is always in conflict with each, I mean, with others instead of uniting together to fight for their lives. So she quarrels with Amope in this play. Okay, so mpendwa mwanafunzi, karakta mwingine ni Fish Monger na huyu ni muuza samaki, ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali anayeuza samaki, ni mwanamke mwenye bidii sana, lakini kwa bahati mbaya muda mwingi yupo na anagombana na wenzake badala ya kuungana ili waweze kupigania haki zao, lakini anakuwa anagombana na wenzake, na hapa tunaona kwenye tamthilia hii anagombana na Amope. Okay, so another character, ladies and gentlemen, dear students, another character is called worshippers. Worshippers. Okay, and these are Christianity followers. Okay, these are Christianity followers. They are Jero's followers. They are ignorant of Jero's mission and they are exploited by Brother Jero. Kama nilivyokuambia mpendwa mwanafunzi, wengine ni waumini wa dini ya brother ile ambayo Brother Jero anaihudumia, ni wafuasi wake na ni ignorant, hawajui malengo ya Brother Jero, wanamfuatafuata tu bila kujua kwamba Brother Jero sio mtumishi wa Mungu bali ni kipanga ambaye amejipanga kuweza kupiga panga fedha zao na kujinufaisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo they are exploited, wanadhulumiwa na Brother Jero. Ladies and gentlemen, other minor characters are such as member of parliament, neighbors and drama boy. Ndugu mwanafunzi, wahusika wengine wadogo ni kama vile mbunge, Member of parliament, neighbors, majirani, lakini pia pamoja na drama boy, yani mpiga ngoma. Dear students, let us end here for today. Next time, in the next video, we shall discuss the content analysis of the play and especially themes and other parts related to content. Thank you very much for listening. See you next time.